Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapana, mnianipa amen bien.
You haven't given me a good amen.
After ushawatambulisha kila kitu, mnianipa amen bien. Sema amen.
You're not giving me a good amen. Say amen.
Tupigie kwanza Yesu mikono.
Clap your hands.
Tupigie Yesu mikono. Haleluya. Mnapendeza katika Bwana.
You look good in Jesus.
Nikiangalia left ni watu wanangarangara tu.
If I look at my right, left, they just look amazing.
Nikiangalia right, right sasa ndio ni hatari.
If I look right, so they're just looking nice.
Amen, amen.
Amen.
Ni baraka kuwa mnyumba ya Mungu.
It's a blessing to be in the house of the Lord.
Na ndio hivyo nakwambia leo na wewe kuwa hapa ni baraka.
That's why I'm telling you, being here, it's a blessing.
Haukukuja hapa ili ukuje ujioneshe, lakini uko hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
You didn't come here so you can show off, but you are here for the glory of God.
Amen, amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kuwa hai siku ya leo.
I thank God to be here today.
Bila yeye nisingekuwepo.
Without him, I don't know where I'm going to be.
Kwa hiyo sifa zimurudilie yeye.
That's why praise to God.
Amen.
Amen.
Natoa shukrani pia kwa mke wangu.
And I say thank you to my wife.
Mpigie mke wangu mikono jamani.
Just clap your hand for her.
Amen.
Amen.
Ukiona mtu eko na tumbu
If you see someone have a stomach,
sana sana kwa papa, ukiangalia bapapa wote mweko na tumbu tu,
especially fathers, if they have a stomach,
yaani mama anamwangalia mzuri.
that means they take good care of them.
Amen. Si ndio hivyo bapapa?
Amen.
Bapapa si ndio hivyo? Lakini ukiona papa na kauka kauka na kauka eko mfupa,
But if you say they're just really skinny, they don't have anything,
ujue mameko na mtesa.
you know they're not taking care of them.
Mama mwache kutesa bapapa. Amen, amen.
Amen.
Na ukiona papa anapendeza,
And if you see a dad looking nice, there's someone taking care of them.
kuna mtu eko namwangalia. Amen.
Amen.
Msione na ngara hivi leo.
Don't say that I look good.
Si walinuzia na pesa ngapi?
I don't know how much they spend on this.
Lakini ilifika tu leo tavala hii.
But say, oh, just take today. You're going to wear this.
Amen, amen.
Amen.
Si ndio raha yote hiyo? Si ndio hivyo?
Yes.
Vijana mnangoja nini?
Youth, what are you waiting for?
Mnangoja nini?
What are you waiting for?
Amen, amen.
Amen.
Na mwe tuko tunawaombea sana.
And we are praying a lot for you.
Tuko tunawaombea, hakuna kupita kudirisha.
We are praying a lot for you.
Hii mwaka ni must kieleweke. Amen.
Amen.
Niko naomba Mungu kabisa hii mwaka kukue introduction hata zingine mbili.
I'm praying to be even two other introductions.
Amen.
Amen.
Vijana niko nawaombea mpende msipende.
I'm praying for you, youth, if you want or not.
Amen.
Amen.
Hii neno ikufikie mahali huko.
So you can come where you are.
Haleluya.
Amen.
Napenda kuimba sana.
I like to sing a lot.
Mbele tutaanza, taimba tu kidogo kwa wimbo wa wokovu.
Before starting, I'm just going to sing a little bit of in the salvation songs.
Tangalia nyimbo za wokovu namba 214. Sijui kama mnajua hiyo wimbo. Desa 14 nyimbo za wokovu. Niliwahi kukaimba hapa kidogo tu. Desa 14. Sijui nani wamepapata. Amen.
Amen.
Taimba tu ni verse tu ya kwanza na refrain yake ya kwanza na pili na refrain.
It's just the first.
Mmepapata? Na mtafuta mwana wangu, mtoto yu wapi leo, aliyenifurahisha mbele, ningali ninampenda. Mwanangu yu wapi leo, mwanangu yu wapi leo, mwanangu urudi, ninakutafuta. Mwanangu mpendwa wangu, mwanangu wapi leo, mwanangu Nyimbo mnajifunza. Amen.
Start to learn other songs.
Leo sitawakawisa, sitachukua muda wenu.
Today I won't take much time.
Naomba tu dakika yenu 10, 15.
I'll just ask for 10 or 15 minutes and I'll be done.
Nitakuwa nimeondoka hapa. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Papa alisimama hapa akasema neno moja.
Papa said something here.
Akauliza kama Yesu akikuja leo, je, utaenda?
He said, if Jesus comes today, are you going?
Utakuwa tayari kujiunga na wenye Yesu anaenda nao?
Are you going to be ready to go with him?
Au wewe unakujaga tu kanisa kukamilisha vikabu, yani kukamilisha viti?
Or you just come to church and just sit down?
Yesu tu aanguke tu saizi pa,
If Jesus is just coming now, are you going?
utaenda kweli? Roho yako kweli iko connected na Mungu saizi?
Is your heart connected with God right now?
Una uhakika?
Are you sure?
Eske kweli parapanda ikilia utajua?
Are you going to know?
Wakristo wa leo siku hizi
Christian of today,
wengine wanakuja kanisani kwa lengo tofauti.
some people come to church with a different reason.
Wamoja wanakuja ili tu wamealikwa,
Some people come because they're invited.
mtu fulani aliniita tu, acha niende nitoe maneno.
Someone told them to come to church and they're just coming.
Hao watu wapo, anakuja tu kanisani, nimealikwa nitoe maneno.
They are. They're coming to church because they are being invited.
Kuna wengine wanakuja kanisani, leo nimenunuliwa nguo mpya, wacha nivae, nitaivalia kwa kanisa.
Some people come to church. Today I have a new dress. Let me go to church with it.
Hii nguo wacha niende nivalie kanisani wanione.
I'm going to wear this clothes to church. They're going to see me.
Kuna wengine wanakuja kanisani juu ya wanaume na wanawake.
Some people come to church for girls or for boys.
Ukasikia mtu akwambia eti pale ile kanisa inajaza, iko na watoto wazuri, wacha niendeko.
You say, oh, there is a lot of people there. There's a lot of beautiful girls there. You just go.
Una kiasi baadaye nako eti ile kanisa kwa magarso mabebi, acha niendeko.
Say, oh, there's a lot of handsome boys. Let me go.
Ndio nakuta mtu naye anamwangika kanisani.
And people is just coming to church.
Lakini mkae mkijua
But if you need to sit down and know,
hii mkusanyiko tunafanya hapa ni ibada takatifu.
us being here today is a holy service.
Ni ibada takatifu ambako Mungu anashuka na kukutanana na walio wake.
It is a holy service that God come here and meet with people.
Sasa wewe ukikuya na lengo lako fulani,
So if you come in with a different reason,
hatuko pamoja.
we are not together.
Na ndio waliuliza parapanda ikilia leo,
They say if the trumpet is today,
hautabebewa juu ulikiafuata vitu vingine.
no one will take you if you have other reasons.
Haukukuya kuabudu Mungu.
You didn't come here to praise God.
Na ndio maana kutaka wamoja wako wanaimba wanamshukuru Mungu.
That's what sometimes people sing.
Wako wanaambia Mungu tunakushukuru kwa kutulinda usiku wote.
They say, oh God, thank you for protecting us the whole night.
Na wewe uko pale kukiti uko unaangalia tu.
And you're just sitting down and looking everyone.
Ona ule. Juu ya nini haujui ulikiafanya nini kanisani?
Because you don't know what you came to do.
Amen, amen.
Amen.
Mkristo mwenye kamili amekamilika,
A true Christian,
hapapaishi na chochote.
you cannot be scared with anything.
Anajua responsibility yake ni nini.
You know what's your responsibility.
Anajua hii dimanche ni must niende nimwabudu Mungu.
You say this Sunday it's a must me to go and praise God.
Sifai nikose hii dimanche mpaka niende nimwabudu Mungu.
I cannot miss this Sunday, I need to go to church.
Hauhitaji hata kualikwa wala kuitwa, kwa maana ni responsibility yako kumwabudu Bwana.
Yet they cannot even call you. Because it's your responsibility to praise God.
Lakini watu wa leo siku hizi kila mtu ashakuwa na maneno yake.
But some people, everyone have their own reason.
Uko sikia mtu akwambia ngo Mungu iko kote, atanisikia mahali yote.
They say, oh, God is everywhere. He's going to hear me.
Ndiyo, atakusikia mahali yote.
Yes, he will hear you everywhere.
Lakini hii mkusanyiko
But see, us being here,
ni ya maana sana, inafaa kwa watakatifu.
it's really important for Christians.
Amen, amen.
Amen.
Papa, Mungu akubariki sana.
May God bless you, Papa.
Hii neno ni neno ilikuja na ikajenga.
That word came and built something in me.
Amen.
Amen.
Tutaenda kufungua katika vitabu vyetu.
We're going to open our Bible.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka.
We're going to read in Exodus.
Kutoka sura yake ya 3.
Exodus 3.
Kutoka sura yake ya 3.
Exodus 3, chapter 3.
Tutaanzia mstari wake wa kwanza.
We're going to start with verse 1.
Tutaanzia 1 hadi 6.
We're going to do verse 1 to 6.
Amen.
Amen.
Aliyepata atatusomea Kutoka sura yake ya 3.
If you have us read Exodus 3, 1 to 6.
Tutaanzia mstari wa kwanza hadi 6.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu hiki kijiti hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Leo tutaenda kuongelea, title yetu itahusu kuvua viatu.
Today our topic is about taking off your shoes.
Kuvua viatu.
Taking off your shoes.
Ukiambiwa kuvua viatu unasikia nini?
When they're telling you to take off your shoes, what do you understand?
Nilisoma sana versi nyingi humu ndani ya Biblia kuhusu kiatu.
I was reading about the shoes.
Viatu iko na tofauti nyingi, inatafsiria njia nyingi sana.
Shoes have different meanings.
Kuna fasi nasema ukinunua kiatu kipya katika Biblia,
When you buy something, new shoes in the Bible,
Biblia inasema inamaanisha mwanzo wa maisha.
the Bible says that's the new beginning.
Ukinunua kiatu kipya.
When you buy something new, new shoes, amen.
Amen. Fasi nyingine tena nasema kiatu ulicho nacho
And somewhere they said the shoes that you have,
inabidi ukichunge kikiwa safi.
you need to protect them to be clean.
Hiyo tena ikamaanisha kama ndo maisha yako jinsi yalivyo unavyotembelea.
That's the meaning of your life, how your life is.
Kwa hiyo nikakosa vile nikasema hii viatu ina maana nini katika Biblia?
So you're looking the meaning of the shoes in the Bible.
Maana kubwa ya viatu ni vitu ambavyo ulikuwa unavifanya.
The big meaning of the Bible, of the shoes, is something that you have been doing.
Inaweza kuwa mpango wowote, inaweza kuwa kitendo chochote, inaweza kuwa plani yoyote, inaweza kuwa kitu yoyote, yani mpangilio wowote ulikuwa unaufanya.
It can be any plan. It can be any action. It can be any plans. Every plan that you've been doing.
Ndio tafsiria ya kiatu katika Biblia.
That's the meaning of shoes in the Bible.
Amen, amen.
Amen.
Sasa hapa Mungu akamwambia Musa avue viatu vyake.
So here God told Moses to take off the shoes.
Sasa nikakia jiuliza nikasema, kama viatu maana yake ni mipango, ni plani,
So if the shoes, the meaning is plans,
kwa nini Mungu aliambia Musa avue viatu vyake?
what God told Moses to take off the shoes.
Amen, amen.
Amen.
Ukiangalia historia ya Musa,
If you see the story of Moses,
Musa aliishi maisha ya kifalme.
Moses was a king.
Hakujua shida, hakuona tabu.
He didn't know any problems or any issues.
Lakini Musa alikuwa ni mtu mwenye aliishi ako na hasira nyingi sana,
But Moses was living with the anger.
kwa sababu aliishi akiona watu wao wakiteswa,
Because he's living, seeing how they suffering people, and then people having a bad life.
wakiishi maisha ya utumwa kwa muda mrefu. Na hicho kitu kilikuwa kinamsumbua Musa maisha yake yote, mpaka ikafikia muda Musa akatoa roho ya mtu,
And that's something that was bothering Moses throughout his life. And at one point, Moses killed someone.
akaua mtu kabisa kwa ajili ya ile uchungu alikuwa ako nayo.
He killed someone because of the anger that he had.
So wakati alikuwa akitafutwa, ikabidi Musa akimbie.
So when he was looking, and Moses ran away.
Amen.
Amen.
Huko mahali alikokimbilia, akakuwa na maisha yake ya kawaida.
And the way Moses went, he just continued with his normal life.
Akajisikia kabisa hakuna mtu anajua vile nilifanyaka, hakuna mtu anajua kama mimi niliuaga mtu huko Misri.
And he said, oh, no one know what I've done. No one knows that I killed someone in Egypt.
Akaishi kawaida.
He was just living his normal life.
Ikafikia muda akaoa.
And at one point he got married.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Mungu alikuwa na plani na Musa.
But God had the plan with Moses.
Mungu alikuwa iko na plani na Musa.
God had the plan with Moses.
Lakini Musa hakukuwa anajua hiyo plani.
But Moses didn't know anything.
Musa alikuwa iko na plani yake yeye.
Moses had his own plan.
Kama vile tu kila kijana, kila mtu anapangaga plani yake.
As a youth, as a human being, you have a plan.
Alikuwa na plani yake, niishi vizuri, nioe, nikuwe na familia, niwe nafanya kazi, nipate kidogo.
He just had his own plans. Let me get married, have a family, and me continue just to work.
Hiyo ndio ilikuwa plani ya Musa.
That was the plan of Moses.
Na ndio jinsi aliishi.
And that was just living
Lakini Mungu akasema hapana, mimi niko na plani yangu mimi.
His life. But God said, no, I have my own plan.
Amen, amen.
Amen.
Biblia inasema Musa alipokuwa akichunga kondoo wa babake mkwe,
And Moses was having for his father-in-law,
akichunga huko akichunga, Biblia inasema eti amekuwa mlima wa Horebu.
he was just having them. And he went to the mountain of Horeb.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana jina hii kanisa ni Horebu,
This is why this church is called Horeb, the holy mountain.
mlima takatifu. Amen, amen.
Amen.
Hapa mahali unakanyaga ni mahali patakatifu.
Where you putting your feet is holy.
Kila mahali ukienda kanisani ni mahali patakatifu pa Bwana.
Every church where you're going is someone is very holy.
Musa yuko kule akichunga kondoo, anasikia sauti.
Moses was just there, and he just heard a voice.
Musa, sauti inatoka wapi?
Moses, the voice is just coming.
Anaona vitu vyenye hajawahi ona.
He saw something that he never seen.
Anageuka, anaona mti huko unawaka moto lakini hauungui.
And he saw a bush having fire, but not burning.
Mti mbichi huko unawaka moto lakini hauungui.
Just a bush, but it doesn't burn.
Akasema wacha nione haya maono ni nini.
He said, oh, let me go and see what is this.
Saa iko naliona kwamba anasema wacha nijongee.
And he said, let me just go closer.
Musa anachukua step ya kwanza, anachukua ya pili.
Moses took the first step, the second step.
Sauti namwambia
And the voice said, hey, just stay there.
ishia hapo. Unataka kujongea hapa, vua viatu vyako.
Take off your shoes.
Amen, amen.
Amen.
Vua viatu vyako, kwa maana mahali hapo unajongelea ni patakatifu.
Take off your shoes. Here is a holy ground.
Hakuna mtu mchafu anaweza kanyaga hapa.
No anyone who's dirty can just come here.
Hata kiatu chako kiwe na bei ya aina gani, hata kama ulitoa $10,000 ukauza hicho kiatu, mahali hapa ni patakatifu.
Even if your shoes are very expensive. Even if you took $200.
Musa, vua viatu vyako.
Here it's holy. Take off your shoes.
Musa akatii,
And Moses listened.
akavua viatu vyake.
And he took off the shoes.
Wakati alipovua viatu vyake ndo akapata message.
And when he took off his shoes, and then he received a message.
Sema amen.
Amen.
Wakati tu alipovua viatu vyake akajongea, ndio Mungu akaanza kuongea na yeye.
Just the moment he took off the shoes, and he just got closer, and God started talking to him.
Akamwambia, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu kuanzia leo.
He said, I am God. I am God. From today.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo ndo akampatia plani zote, utaokoa wana wangu, utaenda hivi, utaenda hivi, wewe utakuwa Mungu kwa wana wa Israeli.
From today, and give all the plan to Moses. You will go here and there. You're going to be a God to Israelites.
Kwa sababu gani?
Why?
Alivua viatu vyake.
He took off his shoes.
Alikubali kuvua dhambi alizo nazo.
He accepted to take off the sin.
Alikubali kuacha plani na mipango yenye alikuwa ajipangia.
He accepted to keep away his own plans.
Akakubali kujongea ili Mungu amupe plani mpya.
And he go closer to God so God can tell him his plan.
Alikubali kuvua kiatu.
He accepted to take off the shoes.
Alikubali kuacha dhambi za kale, plani zote za kale, uuaji, kila kitu akakubali kuacha.
He accepted to take away the sins. Every plant. Everything he accepted to give it away.
Akavua kiatu akajongea mahali patakatifu,
And he took off the shoes and went before God.
na Mungu akamtumikisha.
And God just made him work.
Mungu alikuwa pamoja naye kwa sababu alivua kiatu.
God was with him because he took off the shoes.
Haimaanishi kiatu yako iko ya valere gani.
It doesn't mean how valuable your shoes is.
Mahali patakatifu ni mahali patakatifu.
When it's a holy ground, it's a holy ground.
Unaenda shangaga watu wa siku hizi,
You know, some people these days,
uko unaona mtu yuko na nguvu ya kupingana na kitu kitakatifu.
people have a power to talk about the holy things.
Mtu yuko na bishana na maneno ya Mungu.
He's just arguing about the holy things.
Amen.
Amen.
Kuna vijana wa mwani nilikutana nao.
Some youth I was talking to,
Leo nakwambia mbu, wapi kwa walisema kukunywa pombe ni dhambi?
they say, oh, where they say drinking is a sin.
Unamwambia hapana, Biblia inasema wapi?
We say, the Bible says where?
Ukimuonesha mahali wanasema kunywa ulevi, kufanya kunywa pombe ni dhambi,
And when you're showing them where in the Bible, and they're just taking it other way.
anageuza maneno ya Mungu. Si Yesu alitengeneza ile pombe?
Oh, Jesus did this with the wine.
Sasa alitengenezea nini tusikunywe?
Why did Jesus do the wine?
Wapi kwa Yesu alitengeneza pombe? Wapi kwenye Yesu alitengeneza sijui mawaini, sijui mawiski, sijui manini?
Where did you see God doing the wines?
Wapi?
Where?
Wapi?
Where?
Unapata tu nguvu ya kusema Yesu alisema yeye.
But you have the power to just argue about that.
Bila aibu tena unakia sema eti alisema tukunywe lakini tusilewe.
Without any shame, you say, tell us to drink but not to get drunk.
Viatu.
Shoes.
Nikwambie leo sitakuogopa, uko kiatu.
Let me tell you today, you are a shoe.
Uko kiato.
You are a shoe.
Juu ya nini uko unapinga maneno ya Mungu?
Because you argue with the holy things.
Nani alikwambia eti Yesu aliitika ukunywe pombe lakini usilewe?
Who told you that God told you to drink but not get drunk?
Nani?
Who?
Wapi?
Where?
Kisha una taibu, utakuja unasimama hapa kuimba.
And without shame, you will come here singing.
Saturday night walikuona uko kule uko unatingiza kachupa kakopo hivi.
Saturday night, they saw you just drinking.
Uko na kunywa.
You drinking.
Siku ya Mungu nakiwa nasimama hapa.
And on Sunday, you are coming here.
Eti juu haukulewa.
Or because you didn't get drunk.
Ulikunywa tu kidogo lakini haukulewa.
You just had a little bit, but you didn't get drunk.
Viatu.
Shoes.
Uko kiatu, ujue kabisa leo uko kiatu.
I'm telling you today, you are a shoe.
Na leo kama ukivua hicho kiatu, ulikuja hapa bure.
Today, if you don't take off your shoes, you came here for no reason.
Ulikia poteza muda wako bure hapa.
You just came here to waste your time.
Sitakuficha kukwambia.
I'm telling you this.
Kama uvui kiatu hicho leo, ulikia poteza muda bure hapa.
If you're taking off your shoes today, you came here to waste your time.
Na hakuna vile Mungu alikusikia.
And nothing that God have heard from you.
Juu Mungu anazungumza na ule mwenye amevua kiatu chake.
Because God talked with the person who took off the shoes.
Kwa maana mahali hapa ni patakatifu pa Bwana.
Because here it's a holy place.
Hakuna gisi unaweza shinda unakunywa pombe kule ukuya hapo waabudu Mungu eti Mungu atakusikia.
You cannot be drinking and come here and praise God.
Hakuna.
God won't listen to you.
Hakuna siku ulishinda huko na kukanana, ulishinda huko nafanya uzinzi huko nje, na unakuya hapa tu na unasema Mungu yuko pamoja nami.
You are just gossiping outside and you come here. You say, oh, God is within me.
Juu hakuna mwalikuona, lakini Mungu yuko pale
Because no one saw you. But God is there.
Amen.
na nakuona wewe kama kiatu.
And God sees you as a shoe.
Na nasema before atumike na wewe, before akuchukue kama mtoto wake, inabidi uvue kiatu.
And he said before, to work with you, before he took you as a kid, you have to take off your shoes.
Inabidi ukivue.
You have to take it off.
Toa kabisa.
Just remove it.
Unajua wanasemaga
You know they say?
Biblia inasema eti hakuna mwenyeko mtakatifu hata mmoja.
The Bible said no one is holy.
Hiyo inajulikana.
We all know that.
Gisi hakuna mtakatifu.
So no one is holy.
Sasa kazi yetu ni nini wa Kristo?
So what's our job as Christians?
Inabidi tu tunatengeneza maisha yetu kila wakati.
You have to be ready with our lives every single day.
Unakosea, tengeneza maisha yako.
If you sin, just ask forgiveness.
Ukiona kitu inafanana dhambi, aina ya dhambi, kimbia.
If you see a sin, just run away.
Kimbia, usiijongelea hapana.
Just run away. Don't go closer to it.
Kwa sababu wewe ni mtakatifu wa Bwana.
Because you are a holy person.
Mungu anakutumikisha.
God will work with you.
Mungu hawezi kukutumikisha kama ungali na kunywa.
God cannot work with you if you drink.
Mungu hawezi kukutumikisha kama ungali unatembea na watu huko nje.
God cannot work with you if you walk with other people outside.
Hawezi. Na hakuhesabia hata kama mtoto wake.
He cannot. He doesn't even count you as a kid.
Anakuona kama kiatu kichafu mbele zako.
He just sees you as a shoe.
Mungu atusaidie sana, amen.
May God help us. Amen.
Tujitahidi sana.
Let's try.
Tusikuwe Wakristo wenye wavuguvugu kwa ingine Kiswahili.
Don't be Christian who doesn't know where they are.
Mkristo mvuguvugu.
Yeah.
Mkristo mvuguvugu ni ule mwenye haeleweki iko wapi.
The Christian that we don't even understand.
Hajijui yeye ni nani.
You don't know who you are.
Hajui valere yake ndani ya Yesu.
You don't know your value in Christ.
Nakumbuka ile siku niliwaambiaga hivi.
I remember I told someone there is two ways.
Tuna njia mbili tu. Ni either unasimama kwa njia ya Mungu au unasimama kwa njia ya shetani.
It's either you stand up with Jesus or you stand up with the devil.
Hakuna mwenye anasimama neutral.
No one can just be in the middle.
Hakuna mwenye anasimama katikati.
No one will be in the middle.
Hakuna mwenye anasema mimi siyadecide hata nifanye nini.
You can also, oh, I haven't decided yet.
Kama huyadecide kufuata kwa Mungu,
If you haven't decided to go to God, that means you are with the devil.
yaani uko kwa shetani. Na kama uko kwa Mungu, uko kwa Mungu kabisa.
And if you are with God, you are just with God.
Na matendo yako itaonekana kama uko kwa Mungu.
And all your actions you just see.
Na wewe peke utajua.
And you yourself, you will know.
Wewe mwenyewe utakuwa unajisikia tu kama uko kwa Mungu.
You yourself, you will know, you will feel it.
Banani wanajisikia kama wako mbele za Mungu, wanajisikia kama wako kwa Mungu.
Who feel like is before God.
Kuna muda fulani tu unajisikia Mungu iko na mimi hapa.
Sometimes you just feel like, oh, God is within me.
Uko unajisikia sikia sasa vile mwenye uko na imba imba, uko na ongea ongea maneno ya unajisikia uko kwa Mungu.
You just sing and you talk about God and you feel good.
Lakini ukikuwa mtu haujisikii chochote, wanaabudu Mungu, uko na simama sasa kisata ujue linaendelea.
But if you don't even know, you're just confused. They are dancing and you're just standing there.
Sitakuficha. Ila kama hausimami kwa Mungu, unasimama kwa shetani.
If you don't stand up with God, you're standing with the devil.
Hauwezi simama katikati.
You cannot be in the middle.
Mungu hawezi kukuchunga eti umake decision, eti ungali unafikiria udecide.
God cannot wait for you to make a decision. Or you're still thinking about your decision.
Hapana. Kisu ungali unafikiria, kama hauko kwake, yani uko huko.
The way you're still thinking, if you are not with God, you are with the devil.
Amen.
Amen.
Na ndio hivyo hivyo.
And the same way,
Kiatu uko nacho ni dhambi na makosa tunayoyafanya kila siku.
the shoes that you have is the sins and the bad thing that you do every single day.
Na nikwambie, Mungu hawezi kukujongelea hata kidogo,
And God cannot get closer to you with that.
na bado ngali na hicho kiatu.
And you still have your shoes.
Tusikie story ya Yoshua naye.
Let's hear the story of Joshua.
Tusikie naye nasema. Fungua kitabu cha Joshua sura yake ya 5 na mstari wa 13 hadi 15. Joshua sura yake ya 5:13 nasema hivi: Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akisimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au u upande wa maadui zetu? Tena akasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. Amen. Haleluya. Ndio hapo kulikuwa Yoshua 5:13-15. Haleluya. Wakati wa Yoshua,
The time of Yeshua,
wakati alienda Kanani kufata mji wa Yeriko,
who went to Jericho,
ashapigana vita kule, amemaliza.
he was fighting and he finished.
Anamaliza vita, anaangalia hivi,
And he finished everything and he was looking.
anaona mtu mmoja anasimama kwa mbali.
And he saw just someone just standing from far.
Ule mtu naye yuko na upanga.
And he had a sword.
Akasema, ule mtu ni nani alibakia?
He said, oh, who's that person just standing there?
Hatumjui ni nani, lakini tunamwona yuko na upanga.
I don't know that person. He's just standing there. And he went closer to him.
Akamkimbilia.
And when he went closer to him and asked him,
Alipomkimbilia akamuuliza hivi, je, wewe uko na sisi au na wewe ni adui yetu?
are you with us or are you our enemy?
Yoshua hiyo muda yote alipigana vita, hakuwa anajua kama yuko anapigana vita, Mungu yuko anamsaidia.
And Joshua was just fighting without knowing who's helping him.
Akamuuliza, ni wetu au uko wetu?
And he said, are you with us or with our enemy?
Lakini ule mtu akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana hapa uliko ni nchi takatifu.
But that person said, remove your shoes, because here is a holy ground.
John alimwambia vue viatu kwa sababu Joshua alikuwa ametoka vitani, damu za watu zinamjaa,
Why did that man say that to Joshua? Because Joshua just finished a war with a lot of blood.
inabidi avue viatu mbele azungumze na mtakatifu wa Bwana.
And he had to remove his shoes before talking with him.
Inabidi atoe kiatu chake juu aongee na ule mtakatifu wa Bwana.
And he had to remove his shoes so he can talk with the holy person.
Kwa hiyo kila mahali unapoenda, unapoingia katika nyumba ya ibada ya watu wanasali, kumbuka kwanza kiatu unavaa.
So I'm telling you, everywhere where you're going, when you go in church, you have to remember the shoes that you're wearing.
Umevua kiatu chako kweli?
Did you remove your shoes?
Umekitoa au ungali nacho?
Did you remove your shoes or you still have it?
Kwa sababu hicho kiatu hicho kitakukosesha vitu nyingi sana, kitakunyima hata mbingu.
Because the shoes that you have, it's going to make you miss a lot of things. It will even make you miss heaven.
Mbingu kabisa utakosa juu haujakivua.
Even heaven, you will miss heaven because of the shoes.
So inabidi ujitahidi, usikuwe Mkristo wa on and off.
So you have to make sure. Don't be a Christian who's confused, on and off.
Leo Sunday unapendeza, unang'ara, unaruka kisirimba hapa.
Sunday you look good, you come here, you dance.
Tukitoka hapa pale nje unakuwa mtu tofauti.
And after this, you go outside, you are a different person.
Hapo watu wa hivyo tunawaita kama vilalo.
Those people, they're like bridge. You are a bridge.
Kilalo. Yaani weye ile kiato yako haupendi kukitoa.
So you don't want to remove the shoes that you have.
Uko unakia kukanisa, unaabudu Mungu na unaviona viko sawa.
You come to church, you praise God, you see everything is nice, and you still have your shoes.
Ile kiatu hautoi. Wewe tunakuitaga kilalo.
So you are a bridge.
Juu ya nini?
Why?
Wewe uko unavusha watumishi wa Bwana.
You just making people to just jump on you.
Unakuja hapa unaeneza kiti, mimi nakukanyagia, ninavuka ngambo.
You come here, you sit down, and me, I'm just walking off, and I'm going on the other side.
Wewe unabakia hapo hapo.
And you just stay there.
Wewe unastaki hapo hapo.
And you're just stuck there.
Kwa sababu hauvui kiatu.
Because you don't take off your shoes.
Hauvui kiatu chako.
You don't take off your shoes.
Gisi unakuja, ninabarikiwa kukuona.
The way you're coming, I'm blessed to see you.
Ninakanyaga, ninaenda next level.
I'm just continuing with the next level.
Wewe uko pale pale.
And you just sit there.
Hakuna kitu utabarikiwa kwa sababu kiatu chako haujakivua.
You cannot be blessed because you don't want to take off your shoes.
Kilalo.
A bridge.
Wao ni kama itakuwa aibu Mkristo ishi miaka yako yote mkanisa, lakini uko kilalo.
It is a shame to just be in church, but you're just a bridge.
Ubakie kilalo.
You just stay a bridge.
Tujitahidi watumishi wa Bwana.
Let's just try our best.
Tujitahidi tufanye kazi ya Mungu vizuri.
Let's try our best to just do the work of God.
Na nyie wa Kristo, kazi yetu tukutanane mbinguni.
Just so we can meet in heaven one day.
Hatuko tunafanya vitu hapa juu tubakie tu hapa duniani, hapana.
We are not doing this so we can stay here, no.
Kwa vitu vingine tunaviona vya mzaa tu.
But something we just see as a joke.
Tunaviona vya kawaida.
We just think that is a joke.
Nilikuwa hapo kwangu na vijana fulani hapo kwangu hapo.
But I had some youth at my place, and we had a debate.
Kulikuwa deba pale. Hiyo deba ilikuwa nasema hivi.
And we were saying,
Kijana mmoja aliuliza wadada.
one youth asked ladies, and he said,
Akasema hivi, kusuka nywele ni dhambi.
to braid your hair is a sin.
Amen.
Amen.
Ule dada akasema wapi?
And the sister was like, where they said that braiding is a sin.
Wapi kwenye nasema kusuka nywele ni dhambi? Ule kaka akampa verse.
And he took him, he gave him a verse.
Chukua verse usome. Ilikuwa kama ni Mawakorinto ngapi ngapi huko.
It was like Corinthians.
Ikasema kujipamba kwako kusema kwa kufanya nini? Kwa kusuka nywele.
He said, don't braid your hair.
Ule dada akasema ah.
And the sister was like, ah.
Akageuka.
And he just came.
Akasema Mungu haangalii nywele, Mungu anaangalia roho.
He said, God doesn't see the hair, but he saw the heart.
Nikasema hii deba haitaisha hapa leo.
He said, this won't finish today.
Ilikuwa ni fujo ile siku.
It's just a lot of noise.
Amen.
Amen.
Akasema Mungu haangalii nini, anaangalia roho.
God doesn't see the hair, just the heart.
Ule akasema sawa, lakini roho yako, mwili wako ni hekalu la Mungu.
He said, but your body is a temple of God.
Yaani ilikuwa ni maneno kwa maneno, verse kwa verse.
We just like word to word, verse to verse.
Na mimi nilikuwa nawasikiliza tu.
And I'm just listening to them.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Wakristo hamjafundishwa.
There's some Christian you are being taught yet.
Tunaishi tu maisha lakini
We just live life.
sijui kama wokovu haijafika, sijui kama mafundisho ndio haijaingia, sijui.
I don't know if the salvation haven't been here or is the teaching. I don't know.
Ile ubishano kaenda vile.
And they were just still arguing.
Huyu anasema usisuke nywele, kusuka nywele ni dhambi.
He said, oh, don't break your hair, it's a sin.
Mungu alikuumba huku mzuri tu, usiongeze vingine.
God created you, you are beautiful.
Uko nasuka nywele, uko na nywele ya mfupi ya saa yangu tu hivi, lakini unaweka lukamba la mrefu uko unatembea chini.
You have just short hair, but you want to put something long.
Unaongeza nini?
What are you putting inside?
Ule naye anasema ile tu ni kuongeza uzuri juu Biblia inasema inabidi tupendeze.
He said, oh, I want to just be beautiful.
Haleluya.
Amen. And just continue.
Ikaendelea. Ukikia mkanisa inabidi ufunike kichwa chako.
If you come to church, you have to cover your head.
Banani wanaaminia kama ukia kanisa ufunike kichwa?
Who believe that if you come to church, you have to cover your head?
Tutie mikono yulu.
Just put your hands up.
Ndio hivyo, ni maandiko.
Amen.
Amen.
Tunafunikaga vichwa.
Do we cover our head?
Biblia inasema nywele zako kama uko umeolewa ni za nyumbani.
The Bible says your hair, if you are married, it's for home.
Ukikuja mbele za Mungu funika.
If you come before God, you have to cover your head.
Lakini sijui kama fundisho imeingia au haijaingia.
But I don't know if you have listened or not.
Kila mtu yuko na jinsi alifundishwa.
If you've been taught the different way.
Kila mtu yuko na jinsi alikomaa.
It's the way you just grew up.
Bale walikuwa bishana ile siku kusuka nywele ni dhambi. Mwingine anasema sio dhambi.
Some people were arguing and they're saying it's not a sin.
Na mimi ninawauliza,
And me, I'm asking you today.
kusuka nywele ni dhambi?
Braiding is a sin or not?
Mtie mkono yule. Ni maneno ya Mungu tuko tunaongea, hatutajijie mtu hapana.
Just put your hands up. Put your hands up, we won't judge.
Tia mkono yule kama kusuka nywele ni dhambi.
Just put your hands up if braiding is a sin.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio hivyo. Watumishi wa Mungu inabidi watafute nani wawaletee mafundisho.
They need to look so they can teach you things.
Amen. Papa, uko na kazi. Mungu yuko na kazi ya kupatia. Amen.
Amen.
Hatutajijia hapana.
We won't judge anyone.
Kila mtu yuko na jinsi alifundishwa.
There's the way you've been taught.
Kila mtu yuko na jinsi alikomaa.
It's the way you grew up.
Lakini kama unaaminia maneno ya Mungu ni ya kweli,
But if you believe the word of God is true, don't just turn it for your own need.
usigeuze hapana juu ya nia yako. Ninasema kwa ngambo yangu tu.
I'm saying it to my side.
Kama unajua neno la Mungu linasema hivi,
If you know the word of God is saying this,
usigeuze juu ya nia yako tu.
don't turn it around for yourself.
Usigeuze hapana, juu uko unafanya dhambi kubwa mbele za Mungu.
Don't turn it, because you are sinning before God.
Uko nageuza.
You are just turning his words.
Kama unaaminia linasema hivi, Bwana Yesu asifiwe, ishi hivyo.
If you believe he says this, glory to God, just live like that.
Na kama unaaminia halisemi hivi, lakini ninaishi hivi, usivigeuze.
If you believe it doesn't say like that, but I'm living This, don't just turn it.
Wakati nilikuwa na wale watu sikuwajiji, hapana.
When I had those you, I didn't judge them.
Tulikuwa tuko tunasikiza tu, huyu analeta verse inasema hivi, mwingine anajitetea, hapana, inabidi tupendeze.
We're just listening. This person is bringing it, and this other person is saying this.
Mwingine anasema hapana, mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
One said, oh no, our body is a temple.
Mwingine anasema hapana, mimi na so vikaishia hivyo.
And we just finished like that.
Amen.
Amen.
Lakini kama uko mtumishi wa Bwana na kama kweli wokovu imekuja kwako,
But if you are a servant of God, and the salvation is with you,
soma neno la Mungu ielewe,
read the Bible and understand.
usigeuze all the way around juu kufurahishe.
Don't turn it so you can be happy.
Usigeuze.
Don't turn it.
Ni afadhali usimame ngambo mwako kwenye utakuwa free ya kuvifanya,
Better to just stand up one way and just be free doing whatever.
na wewe wanasimama ingine ngambo, muitii ile neno la Mungu, usigeuze juu ya mafaa yako, hapana.
And other people just follow the word and don't turn it around.
Amen, amen.
Amen.
Na hiyo hamtasema amen tena. Sema amen.
Say amen.
Msinichukie, hapana, ni maneno ya Mungu.
Don't hate me, it's the word of God.
Amen.
Amen.
Ndio hivyo, usikuwe kiatu, hapana.
Don't be ashamed.
Mungu anasema acha vitu ya zamani, vua viatu vyako, kisha ujongee karibu yangu tuongee.
God said, just leave the past and turn it so you can come before God and then we will talk.
Mungu hawezi kukuongelesha kama hujavua viatu.
God cannot talk to you if you don't, you still have your shoes on.
Na ndio maana uko unaona vitu sometimes haviendi mzuri maisha.
That's why you see like something that not going in your life, because God is not there with you.
Mungu haiko pale. Inabidi uvue viatu vyako ili mpate kuongea na Bwana.
You have to take off your shoes so you can talk with God.
Amen, amen.
Amen.
Hii ni neno la Mungu linakuja kwako leo.
So this word is coming to you.
Sijui nani inagusa, sijui ni ya nani, lakini ilikia kwako siku ya leo.
I don't know who touched. I don't know this word is for who, but it is for you.
Jiulize, tuinamishe vichwa vyetu.
Just ask yourself. Bow your head.
Jiulize ndani ya maisha yako,
Ask in your life.
uko njia gani?
What way are you in?
Njia ya Mungu, njia ya shetani?
The way of God or the devil?
Kumbuka, huwezi simama neutral, huwezi simama kati.
Remember, you cannot stand up in the middle.
Inabidi usimame upande mmoja, ila ukuwe baridi au ukuwe moto.
You have to choose your side. Either you are cold or hot.
Jiulize maisha yako unaishi na Mungu.
Just ask yourself about your life.